Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu amekusudia kusema nasi. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anajifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Nitoe shukrani za pekee kwako wewe ambao umekuwa ukifuatilia mafundisho ya Neema na Kweli ama vipindi vya Neema na Kweli, na umekuwa ukihamasisha na wengine pia kuweza kusikiliza, lakini zaidi ya yote umekuwa ukienda kuwafundisha na kuwashirikisha wengine kile ambacho umejifunza. Kumbuka, kuna watu ambao mimi sitakaa niweze kuwafikia, lakini wewe una uwezo wa kuwafikia. Kwa kile ambacho unajifunza na kupata maarifa, basi piga hatua, waambie na wengine. Nishukuru pia kwa ajili ya wale wote ambao wanafanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa ajili ya kwangu mimi mwenyewe pamoja na timu yangu. Asanteni sana kwa maombi yenu. Maombi yenu yanaleta tofauti kubwa sana. Nishukuru pia wale wote ambao wameamua kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli, ambao wanashiriki kwa matoleo yao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Injili kwa njia ya redio inasonga mbele. Asanteni sana kwa uaminifu wenu. Bwana aendelee kuwazidisha, neema ya Kristo izidishwe juu ya maisha yenu. Tunaendelea na somo letu linalosema neema na imani katika matoleo, na wiki hii tunaangalia mtizamo, kwamba mtizamo sahihi katika matoleo yetu, hasa katika kipindi cha neema ama katika maisha ya Agano Jipya. Na tumeshazungumza mambo kadhaa, lakini nikumbushie tu vitu vichache alafu tupige hatua. Kumbuka tuko kwenye Wakorinto wa pili mlango ule wa 8 mstari ule wa 7 hadi wa 9. Tutasoma tena Wakorinto wa pili mlango wa 8 mstari wa 7 hadi wa 9. Nasoma kwenye tafsiri ya Neno. Anasema, lakini kama vile mlivyo mbele sana katika yote, katika imani, katika usemi, katika maarifa, katika uaminifu wote na katika upendo wenu kwetu sisi, vivyo hivyo tunataka pia mzidi katika neema hii ya kutoa. Anasema nataka mzidi katika neema hii ya kutoa. Sasa sikiliza. Yes, Paulo hajasema mzidi katika anasema mzidi katika neema hii ya kutoa. Kwa sababu hapo juu tuliona katika mstari wa kwanza na wa pili anasema watu wa Makedonia walikuwa wamepewa neema ya kutoa. Kwa hiyo Paulo anawataka kanisa la Wakorinto nao wazidi katika neema ya kutoa kama watu wa Makedonia. Lakini mstari wa 9 anawaambia kwa maana ama kwa sababu. Kwa nini nataka mzidi katika neema ya kutoa? Anasema kwa sababu mnajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba ingawa alikuwa tajiri, kwa ajili yenu alikubali kuwa maskini, ili kwa umaskini wake ninyi mpate kuwa matajiri. Kwa hiyo anasema kwa maneno mengine, nataka mzidi katika neema ya kutoa kwa sababu ninyi sasa hivi ni matajiri kwa sababu ya neema yake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwamba kupitia Yesu Kristo Mungu amewapa neema, na hiyo neema imewasababisha ninyi kuwa matajiri. Kwa hiyo kutokea kwenye ufahamu huo na uelewa huo na kuamini huko ndiko nakotaka sasa mzidi katika neema ya kutoa. Tuko sawa mpaka hapo, eh? Tukaenda mlango wa 9 sasa. Tena mlango wa 9, na kwa ajili ya kuokoa muda nitaanza ule mstari wa 5 moja kwa moja. Anawaambia hivi, kwa hiyo Paulo anawaandikia Wakorinto, anasema kwa hiyo niliona ni muhimu niwahimize hawa ndugu watangulie kuja huko kwenu kabla yangu. Kwa hiyo ametuma watangulizi ama wawakilishi mbele yake, wafanye mipango ya hayo matoleo ya ukarimu. Kwa hiyo anasema kuzidi katika neema hii ya kutoa, basi anasema hayo ni matoleo ya ukarimu mliokuwa mmeahidi, ili yawe tayari kama matoleo ya hiari, wala si kama Ya kutozwa kwa nguvu. Sasa tafsiri nyingine anasema ya kulazimishwa. Kwa hiyo twende taratibu. Kwa mtizamo sahihi katika kutoa wakati wa neema, katika kipindi cha Agano Jipya au chini ya neema, moja, natoa kwa sababu namheshimu Mungu. Mbili, natoa kwa sababu nampenda Mungu. Lakini pia lazima nitoe kwa hiari, sio kwa kulazimishwa. Lazima nitoe kwa hiari, sio kwa kulazimishwa. Alafu tatu pia anasema natakiwa kutoa kwa ukarimu. Ndio maana anasema matoleo ya ukarimu. Na of course tano, lazima utoe kwa imani. Sasa kumbuka nikakwambia hivi neno la Mungu linasema kwamba mimi na wewe kwa kuwa tumempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, sisi ni matajiri. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alikuwa masikini ili sisi tuwe matajiri. Na kwa maana hiyo kupitia umasikini wake sisi tumekuwa matajiri. Kwa hiyo lazima niamini hilo. Na kwa maana hiyo ninapokuwa nimeamini hilo ambalo neno la Mungu limesema, basi mwenendo wangu wote, hatua zangu zote zinazaliwa kutokea kwenye mtizamo huo. Kumbuka nilikwambia mtizamo unatengenezwa na wazo, unatengenezwa na hisia, alafu na hatua. Kwa hiyo hatua siku zote ni mtoto wa wazo na hisia. Kwa hiyo mawazo yangu yakiwa sawasawa, hisia zangu zitakuwa sawasawa. Na ndio maana Biblia inasema katika Warumi 12 mstari wa 2, msifuatishe kawaida ya ulimwengu bali mgeuzwe kwa kufanywa upya. Kwa maneno mengine, lazima nibadilishe namna ninavyofikiri kama nataka kuona matunda. Sasa kwa bahati mbaya, watu wengi wanadhania kwamba wanapotoa, kutoa kwao, na naomba unisikize vizuri, nisikilize vizuri. Anakuambia mtumishi, nimetoa sana lakini sijapata. Ni kwa sababu pia huyu mtu msingi wake uko sehemu ambayo sio sahihi. Kwanza kutoa hakusababishi Mungu akupe. Nitarudia tena. Kutoa kwako hakumsababishi Mungu akupe. Lakini kutoa kwako kuna kusababisha wewe uweze kupokea kutoka kwa Mungu kile ambacho alikwisha kukitoa miaka 2000 iliyopita. Nitarudia tena. Kutoa kwako hakumsababishi Mungu akupe kitu. Kutoa kwako hakusababishi Mungu akupe kitu. Kutoa kwako kunasababisha wewe kuweza kupokea kile ambacho Mungu alikwisha kukitoa miaka 2000 iliyopita. Si kila kitu ambacho wewe unakihitaji kwa maisha yako sasa hivi, kwa ajili ya roho yako, kwa ajili ya nafsi yako, na kwa ajili ya mwili wako, na kwa ajili ya maisha yako ya kila siku, tayari miaka 2000 iliyopita kupitia Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalaba ulikwisha kupatiwa. Kwa zoezi lolote unalolifanya sasa hivi, hatua yoyote unayofanya sasa hivi, kazi yako ni kupokea. Na ndio maana hata tunapomuuliza mtu kama hajaokoka, anasema umeshampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umeshampokea Roho Mtakatifu, si umeshapokea wokovu. Si tunapokea kwa sababu gani? Kila kitu kilikwisha kutolewa miaka 2000 iliyopita. Kwa hiyo kuja na mtizamo na kusema kwamba mwalimu, mimi nimetoa sana, sijaona, sijapata kitu, ni kwa sababu mtizamo wako sio sahihi. Mtizamo wako ungekuwa sahihi, mtizamo wa imani unasema kwamba nafahamu miaka 2000 iliyopita Mungu alinifanya mimi kuwa tajiri na amenibariki kwa baraka zote za rohoni. Hivyo nina kila kitu kinachohitajika katika maisha haya ya sasa na katika kuishi maisha ya utakatifu. Kwa sababu hiyo nachukua hatua sasa hivi na kuachilia imani yangu ili niweze kupokea hicho ambacho tayari Mungu amekwisha kukifanya. Kwa hiyo imani katika Agano Jipya, katika kipindi cha neema, imani kazi yake ni imani kazi yake ni kupokea kile ambacho tayari Mungu amekwisha kukiachilia kupitia neema. Kazi ya imani katika neema, katika maisha ya Agano Jipya ni kupokea kile ambacho Mungu amekwisha kukiachilia kupitia neema yake. Nitarudia tena kwa mara ya mwisho. Kazi ya imani katika maisha ya Agano Jipya, katika neema, ni kupokea kile ambacho Mungu tayari amekwisha kukiachilia kupitia neema yake. Hiyo ndio kazi ya imani. Kwa imani haimfanyi Mungu aingie kazini. Imani inachukua hatua na kupokea kile ambacho tayari Mungu amekwisha kukiachilia kupitia neema yake. Na hii neema ya Mungu iliachiliwa wapi? Kupitia kazi ya msalaba ya Yesu Kristo, kufa na kufufuka kwake. Natumaini tunaenda vizuri mpaka hapo. Kwa hiyo kama wewe umekuwa ni mmoja wapo kusema mimi nimetoa sana sijaona kitu. Moja, inawezekana wakati unatoa hukutoa kwa upendo. Mbili, wakati unatoa hukutoa kwa sababu unamheshimu Mungu. Ulitoa either kwa sababu ya umelazimishwa. Hukutoa kwa sababu unampenda Mungu, ama na mbili, hukutoa kwa sababu unamheshimu Mungu.
Ulitoa kama vile unampa maskini. Hukuona kama ni fursa, hukuona kama ni privilege, hukuona kama ni kitu cha thamani wewe kupata nafasi ya kutoa. Hukuthamini kutoa huko. Uliona kama ngoja nimsaidie huyu Mungu mchovu. Kwa hiyo ulifanya kama vile mtu aliyekwenda hotelini ama kwenye mgahawa kula chakula, alafu anampa yule mhudumu tip. Umekula vitu vya shilingi 30,000, 50,000, alafu anakuletea bili, unalipa, unamwachia shilingi 1,000. Kwa hiyo watu wengi ndio wanamfanyia Mungu hivyo, kama vile okay, Mungu umenihudumia, hujafanya kazi nzuri sana, kwa hiyo nitakupa buku. Inawezekana wakati unatoa hukutoa kwa hiari, ulitoa kwa kulazimishwa. Na kwa sababu hiyo ukatoa katika hali ya uchoyo, maana yake ukiwa na huzuni. Lakini pia inawezekana hukutoa kwa ukarimu. Lakini pia inawezekana wakati unatoa ulikuwa unaona kwenye akili yako kama vile Mungu ni kibarua wako, ni mtumishi wako, ni mtumwa wako, kwamba nikitoa nitamsababisha Mungu akachacharike ili aweze kuniletea. Mitizamo yote hiyo imesababisha wewe kukwama na kushindwa kupokea. Kwa hiyo lazima urekebishe rafiki. Tabasamu, nakupa habari njema. Unajua uzuri ni kwamba ukionyesha tatizo lilipo, maana yake ni kwamba unaweza, na haswa kama tatizo liko upande wetu, maana yake ni kwamba una uwezo wa kulifix, wa kulitengeneza. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, kutoa kwangu hakumsababishi Mungu aingie kazini kunipa kitu. Kutoa kwangu kuna nini? Maana yake ni kunasababisha mimi kupokea. Sasa kumbuka tumesema imani katika mtizamo wa Agano Jipya ama wa neema haimsababishi Mungu kufanya kitu, kunipa kitu. Ila imani inapokea kile ambacho tayari Mungu amekwisha kukifanya. Lakini issue inakuja hapa moja. Twende Yakobo nikakuonyesha. Twende Yakobo mlango wa pili. Yakobo mlango wa pili. Alafu tena ule mstari wa, nianze wa 20. Tutasoma mpaka wa 22. Yakobo 2:20 hadi 22. Angalia anavyosema Yakobo 2:20 hadi 22. Anasema hivi. Anasema, lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu kwamba imani pasipo matendo haizai? Je, baba yetu Abrahamu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yake. Sasa hiyo ni tafsiri gani? Hiyo ni tafsiri ya kawaida hii. Ngoja tuangalie kwenye Neno na Biblia Habari Njema anasema nini. Kwenye tafsiri ya Neno anasema hivi: ewe mpumbavu, je, wataka kujua kwamba imani bila matendo haifai kitu? Je, Abrahamu baba yetu hakuhesabiwa haki kwa kile alichotenda alipomtoa mwanawe Isaki madhabahuni? Unaona jinsi ambavyo imani yake na matendo yake vilikuwa vinatenda kazi pamoja, nayo imani yake ikakamilishwa na kile alichotenda. Biblia Habari Njema anasema hivi: mpumbavu wewe, je, wataka kuoneshwa kwamba imani bila matendo imekufa? Je, Abrahamu baba yetu alipataje kukubaliwa kuwa mwadilifu, yani mwenye haki, kwa matendo yake, wakati alipomtoa tambiko mwanawe Isaka juu ya madhabahu? Waona basi kwamba imani yake iliandamana na matendo yake, imani yake ilikamilishwa kwa matendo yake. Sasa maana yake nini rafiki? Iko hivi. Kumbuka nimekuambia imani katika Agano Jipya, katika neema, kazi yake nini? Kazi yake ni kupokea kile ambacho tayari Mungu amekwisha kukifanya kupitia neema yake. Na kwa maana hiyo, kama unahitaji hela yoyote sasa hivi, kwa mfano ya kulipa kodi ya nyumba, ya kulipa ada ya mtoto, ama ya kununua kiwanja, ama ya kulipa madeni, maana yake ni kwamba miaka 2000 iliyopita hiyo fedha ilikwisha kutengwa.
Hiyo hela ilikwisha kuandaliwa na ikawekewa lebo kabisa, ikasema hii ni fedha ya fulani, hii ni hela ya kodi ya James, hii ni hela ya ada ya mtoto ya Shemsanga, hii ni hela ya kununua kiwanja ya Mwanaisha. Mungu alishatenga tayari, ina lebo na imeandaliwa. Kinachosubiriwa ni wewe kupokea hiyo hela. Sasa unapokeaje hiyo hela? Biblia inasema wazi kabisa katika Waibrania 11 mstari wa 6, pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana wale wanaomwendea Mungu lazima waamini yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Kwa hiyo maana yake ni kwamba lazima niende kwa Mungu, niamini kwamba yuko hapo mbele yangu, nazungumza naye, sawa. Alafu mbili, niamini kwamba hicho kilichonifanya niende kwake kuzungumza naye atanipatia. Tunakwenda sawa? Sasa Yakobo anakuja anasema, lakini imani peke yake ambayo haiambatani na hatua, haiambatani na matendo, haiambatani na action, anasema hiyo imani haizai. Hiyo imani imekufa. Hiyo imani haiwezi kaleta matokeo. Lakini anasema imani ambayo inaambatana na hatua, action, kitendo, anasema hiyo imani sasa inatenda kazi sambamba na hilo tendo, na hilo tendo linakamilisha, lina perfect, linakamilisha hiyo imani. Kwa sababu hiyo basi, chukulia, turudi kwenye Wakorintho wa pili 9 sasa. Twende ile mstari wa 6 mpaka wa 8. Ukiangalia ule mstari wa 8 anasema, na Mungu wangu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Kwa hiyo anasema kwamba kuhusiana na riziki zangu za kila namna siku zote, tayari Mungu kwa kupitia neema yake tayari ameshaandaa hii riziki. Lakini hii riziki iko ndani ya neema. Na kitu pekee ambacho kinaweza kanifanya nikaingia katika neema na kupokea hiyo riziki ni imani. Tunakwenda sawa rafiki? Lakini tayari Yakobo ametuambia kwamba imani ambayo haina action, ambayo haina hatua, haizai. Tunakwenda sawa? Kwa sababu hiyo, kwa hiyo chukulia labda nadaiwa kodi shilingi, nitoe mfano, labda shilingi milioni 1 ama shilingi milioni 3 ama milioni 6 ama milioni 5, tegemea na nyumba unaokaa, ama shilingi 500,000. Lakini kwa mazungumzo yetu chukulie kwamba nadaiwa kodi ya shilingi milioni 1. Kwa hiyo nafahamu kufuatana na kazi kamilifu ya msalaba ya Yesu Kristo, hiyo milioni 1 ya kulipa kodi mwezi huu wa 12 ilikwisha kuandaliwa na Mungu kupitia neema yake. Na kwa maana hiyo kuna lebo tayari iko kwenye ile hela milioni 1 kwamba hii milioni 1 ni kwa ajili ya kulipia kodi ya Huruma Gadi mwezi wa 12. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni mimi kuchukua. Na hiyo hela milioni 1 imeandaliwa sawasawa na neema yake. Ndio maana mstari wa 8 anasema kwamba na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi, ili mkiwa na riziki za kila namna. Kwa hiyo hiyo milioni 1 ya kodi ni sehemu ya riziki ambayo nahitaji, kwa sababu kama sina sehemu ya kulala, sehemu ya kukaa, then nina matatizo. Kwa hiyo hii milioni 1 katika ulimwengu wa roho, katika ufalme wa Mungu, katika rekodi zangu inaonyesha kwamba kuna milioni 1 ambayo ni halali yangu. Lakini kumbuka, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kumbuka, imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo nina uhakika sawasawa na neno la Mungu kwamba tayari milioni 1 inanisubiri. Ukisoma nadhani Isaya 65 mstari wa 24 anasema kwamba kabla hawajaomba, na alikuwa anazungumzia maisha ya Agano Jipya, ilikuwa ni unabii, kabla hawajaomba nitakuwa nimekwisha kujibu, wakiwa katika kusema nitasikia. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo ina maana majibu ya hiyo milioni 1 yako ya kodi ama ada ya mtoto ama ya mtaji ama ya kitu fulani tayari ipo na kusubiri. Kama vile ambavyo wokovu ulikuwa unakusubiri. Siku ulivyoamua kuokoka, kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, haina maana ndio siku ambao wokovu ulikuwa umeachiliwa. Wokovu uliachiliwa miaka 2000 iliyopita. Kama uliokoka mwaka huu, maana yake ni kwamba ulikuwa na uwezo wa kuokoka miaka 5, miaka 10, miaka 20 iliyopita, lakini ukakataa kupokea wokovu. Kwa hiyo mpaka ukaja ukapokea mwaka huu. Kwa vivyo hivyo na fedha yako, either ni kodi ya nyumba ama ni ada ya mtoto ama ni hela ya kiwanja ama chochote, tayari ipo inakusubiri. Iko ndani ya nini? Ndani ya neema. Sasa naipokeaje? Naipokea kwa imani. Lakini ameniambia imani ambayo haina vitendo haiwezi kuzaa. Kwa hiyo nasema okay, nafanyaje? Nasema okay, kwa kuwa nahitaji milioni 1 Na mimi labda hela nilionayo naweza kupata kwa kipindi hichi ni shilingi labda 100,000 ama shilingi 150,000 ama shilingi 200,000 ama twende shilingi 300,000. Na ninajua siwezi nikafikia hiyo shilingi 1,000,000. Kwa hiyo nafanya nini? Nachukua ile shilingi 300,000. Nasema Mungu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa maana kupitia Yesu Kristo na neema yako ulikwisha kuandaa 1,000,000 kwa ajili ya mimi kulipa kodi. Leo hii ninaamini ninapokea hiyo 1,000,000 kwa ajili ya kulipia kodi yangu ya nyumba. Na katika kuachilia imani yangu ninatoa mbegu ya shilingi 300,000. Kumbuka Paulo anasema kutoa matoleo ya ukarimu ni mbegu. Tukule mstari wa 6 sasa tumerudi na wa 7. Kwa hiyo natoa shilingi 300,000 kama mbegu katika ufalme wako. Na hii mbegu naiita kodi ya nyumba imelipwa. Tunakwenda sawa sawa? Kwa hiyo hii 300,000 nini? Ni point of contact natumia kuachilia nini? Imani yangu. Tunakwenda sawa sawa? Na Marko 11:20 anasema yoyote myaombayo mkisali aminini ya kwamba mnayapokea. Ndio maana naanza namwambia kwamba namshukuru kwa kile ambacho amekifanya kupitia neema yake, alafu namwambia ninaamini ninapokea hela ya kodi ya nyumba. Asante kwa maana kodi yangu imelipwa. Na katika kuachilia imani yangu natoa hii mbegu ya shilingi 300,000. Hii mbegu naiita kodi ya nyumba, ninaipanda katika ufalme wako. Tunakwenda sawa? Sasa kumbuka hiyo 300,000 inawakilisha nini? Action, kitendo changu ambayo inaambatana na nini? Na imani yangu ambayo nimeachilia kupitia nini? Maneno yangu niliyozungumza. Alafu naiachilia, natuma kwa hiyo sehemu ambayo Mungu amenielekeza nipeleke. Either ni kama ni kwenye kanisa, ni kwenye mtumishi gani, kwenye mtumishi gani, then naipeleka pale. Kwa hiyo baada hapo najua kwamba ninajua. Kumbuka apandacho mtu ndicho atakachovuna. Anayepanda haba atavuna haba, anayepanda kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kwa kuwa nimeachilia 300,000 yangu na ninaamini kwamba nimeipa kazi yake nini kwa ajili ya kodi ya nyumba, najua kwamba najua hiyo 1,000,000 lazima ije. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wa Mungu unatenda kazi kama vile ambavyo nini kanuni za dunia zinatenda kazi. Ukichukua mbegu ya mahindi ukapeleka shambani unavuna nini? Mahindi. Ukichukua mbegu ya maharage ukapeleka shambani unavuna nini? Maharage. Na katika ulimwengu wa roho unapochukua mbegu yako ukasema hii shilingi 300,000 naita kodi, kwa hiyo naitoa kwa ajili ya kodi, sawa sawa na Marko 11:24. Tuko sawa sawa kwamba naamini nimepokea kodi yangu ya nyumba, ninapoiachilia lazima hiyo 1,000,000 ije. Inaanza kuja. Kwa hiyo nilichofanya hapo nini? Nimeachilia imani yangu kwa kutoa, nikapokea hiyo shilingi 1,000,000. Kwa anasema amini ya kwamba mnayapokea. Unapokea wakati gani? Wakati unapokuwa kwenye maombi. Alafu hicho ulichokipokea wakati ukiwa kwenye maombi, anasema kitakuwa cha kwako. Maana yake nini? Kinakuja kudhihirika katika damu na nyama. Tunakwenda sawa? Sijui kama unanielewa ninachokizungumza. Kwa hiyo napokea. Kwa hiyo maneno matupu haitoshi. Na lazima napozungumza kuachilia imani yangu, hiyo imani yangu iambatane na action, kitendo. Na kitendo ni hiyo kutoa mimi hiyo shilingi labda 300,000 kwa ajili ya kuaminia 1,000,000. Usiko unanielewa? Hasa inaweza ikawa figa yoyote, sio lazima una 300,000. Inaweza ukawa unataka shilingi 200,000 una shilingi 10,000. Inaweza ukawa unataka shilingi 3,000,000 lakini una shilingi 100,000. Unaweza ukawa unataka shilingi 3,000,000 lakini una 50,000. Kwa hiyo swala sio kiwango hapa. Swala ni kuchukua mbegu iliyo bora. Kumbuka amekwambia apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu, apandaye haba atavuna haba. Na kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Kwa hiyo kumbuka imani kazi yake ni kupokea kile ambacho tayari Mungu amekwisha kukifanya kupitia neema yake. Kwa hiyo sio kwamba kutoa kwangu ndo kunamfanya Mungu aingie kazini. Mungu alishaingia kazini kabla mimi sijazaliwa na kabla sijawa na uhitaji, na akaandaa hicho anachokihitaji. Sasa hivi nachukua hatua ya imani na achilia imani yangu kwa kutoa, kwa sababu ni eneo la uhusiano na fedha, na kupokea. Sijui kama unanielewa rafiki. Ukifanya namna hiyo unaanza kuingia kwa kutegemea ufalme wa Mungu na sio kutegemea nguvu zako mwenyewe. Kwa kila kitu utakachokuwa unahitaji sasa, utakuwa unatafuta mbegu yako nzuri, unaiachilia kwenye ufalme wa Mungu. Alafu unasubiria ufalme wa Mungu ukuletee majibu. Sasa muda umetuishia, kipindi kijacho tutaendelea kufafanua hii point hapa ili tuweze kuelewana. Lakini kama hauna Yesu Kristo, haya yote nayazungumza hayawezi kukufaidia. Lazima umpokee Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo kama ungependa kufanya namna hiyo, hebu fanya maombi pamoja nami. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani ili achukue dhambi zangu, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, Ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mwezeshaji na mstawishaji wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tuweze kukuombea, tuweze kusimama na wewe, tuweze kufurahi pamoja na wewe. Na kukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Na mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.